Ndio akaenda Bardera akachukua ilmu kule Bardera, na pale pale akimsaidia babake na akifanya kazi kwa duka ya babake. Alichukua elimu ya kutosha, elimu ambayo kwamba iliyomfaa katika hayati yake, elimu aliyoitumia, aliyofanyia kazi. Alipofika miaka 14 ndio ameenda Bardera, akasoma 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 mpaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwafikia ilmu, ile ilmu ambayo kwamba alilmu nafi, ilmu ambayo kwamba inafaa. Kuna ilmu yafaa na kuna ilmu haifai kabisa. Utasoma lakini itakuwa hujjatun alayk, na kuna elimu utaisoma itakuwa ni nafi' laka wa li ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alitumikia kwa elimu yake dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miaka 20 katika msikiti wa Marwasi. Ni thabati kiasi gani? Thabati kiasi gani? Miaka 20 msikiti wa Marwasi peke yake, imam, khatib, waid, mudarris, ha? Miaka 27 katika msikiti kama huu, ni thabati kiasi gani hiyo? Ha? Umri kamili umeenda katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin, faman ya'mal mithqala dharratin khairan wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hakuna kazi nzuri kama umri wako kuwa mrefu na amali yako kuwa nzuri. Saa zote watu wakimshuhudia hapa akiketi, na hiyo ardhi itamshuhudia kesho siku ya Kiyama. Akisali alfajiri aondoke kabisa mpaka watoto wamalize kusoma, kama ni saa 1, kama ni saa 2, kama ni saa 3, yeye hashughulike. Wakati wake amepatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amepatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesho Mtume sallallahu alaihi wasallam atafurahika naye hapa hapa, amefurahika naye, na kesho siku ya Kiyama atafurahika na yeye, kwa sababu ni mtu aliyofanya kazi, aliyomwakilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni Muhammad, lakini amekuwa Muhammad wa kisawa sawa, si Muhammad ambaye kwamba utembea nje ama ufanye mambo mengine ama nini. Ni Muhammad wa Muhammad wa kisawa sawa. Ameitwa Muhammad, amejifananisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidul muallimin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema, innama bu'ithtu muallima, mimi nimetumwa kwa ajili ya kuwa mwalimu. Na yeye alikuwa mwalimu miaka yote, akisomesha watoto, akiwaita watoto, akiwaita mabarobaro, akiita wanafunzi, njoni someni, njoni someni, na chakula anawapatia na kila kitu anawapatia, bora nyinyi musome. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikia kiasi fulani, tumebahatika kusoma kwake, na hiyo ni hadha adhim. Na akikusomesha hakusomeshi kama mwalimu, akusomesha kwa raha, hapa yocheka, hapa ya kufanya majokes, hapa kutuletea masaili namna tofauti tofauti na nini, tulikuwa tukisikia raha tukisoma kwake. Rahmatullahi alayhi, amefanya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sahli. Inna hadha ad-din matinun fawghilu alayhi birifq, ametutia kwenye dini kwa pole, kwa raha, mpaka wewe utafurahi ukianza kusoma kwake. Ikimalizika ile darsi utatamani nianze tena, nianze tena, nianze tena. Subhanallah, Mungu amewafikia umr fi ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala. Sio tu na umr fi ta'ati alwalidain, amemsikiza babake kama tulivyosikia, akafanya kazi na yeye mpaka akaridhika na yeye. Mungu subhanahu wa ta'ala akambakishia mama ambao kwamba umri wake umekuwa mrefu zaidi ya miaka 100, na huyu mtoto wake saa zote ni mtoto mdogo tu kwake kwa mamake. Mamangu yataka nini mimi nimfanyie? Saa zote hata safari haendi, hata Lamu haendi, hata Watamu haendi, hata Malindi haendi, ila kwa ruhusa ya mamake. Na ilipokuwa umri wake imerefuka mamake kidogo, alikuwa hata hizo haendi kabisa, hata wapi haendi, taatan liwalidati, kumsikiza mamake tu yataka kitu gani. Na hakuna birri mzuri kama mtu kumtii mamake na kumtii babake. Ni mafunzo mazuri tumekuja kujifundisha hapa watoto wote. Ikiwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukirimu, mamako yuko hai, babako yuko hai, usiondoke kwenye miguu yake kabisa mpaka aridhike na wewe. Ukipata ridha alwalidain, Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia ridha zake. Ridha Allahi fi ridha alwalidain, ridha Allahi fi ridha alwalidain. Radhi za Mwenyezi Mungu ziko katika radhi za baba na mama. Usikimbie kuwakimbia mama zenu, kuwakimbia baba zenu, kujisikia nimekuwa mimi na nguvu sasa, nitaweza kukimbia, naweza kufanya chochote ninachokitaka. Naam. Qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil Hiyo isimalizike kabisa mpaka babako na mamako umtie kaburini kwake aridhike na wewe. Ukipata radhi ya babako na mamako, ujue utakapoenda wewe milango yatakufungukia kabisa. Ukipata dua tu ya baba na mama, mtoto wangu umeniridhisha wewe, nenda Mungu akuridhishe na wewe. Ukipata dua kama hiyo kwa mzazi, Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia milango yako, hata kama dunia ni shadidi namna gani, hata kama kuna shida zozote za duniani, lakini wewe umepata radhi ya wazazi, utapata kila kitu duniani. Uchoki wala utaabiki kama watu wengine wanakukimbia na nini. Utakuwa wewe uko hapo hapo katika jalsa yako na riziki zako zitakuja hapo hapo kwenye jalsa. Umnia ghalia alikuwa nao Sheikh Muhammad Al-Hadi, Mungu asichukue roho yangu ila ikiwa katika Madina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mungu asichukue roho yangu mpaka mimi nife katika pamoja, niwe karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha kaburi yangu iwe katika Bakia. Hiyo ndiyo ilikuwa ni umnia yake, ghaya julu umniyati ilikuwa kitu kama hiyo. Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwafikia katika akhiru umrihi, ameenda katika Madina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baada ya kumzika mamake, kupata radhi za mamake na kila kitu. Ametoka katika Mombasa, mji wa Mombasa, akawaaga watu wote, mimi naenda sitaregea tena. Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi'lan ameridhika na yeye na ameishi katika Madina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kiasi fulani, mpaka ilipofika siku ya Alhamisi, usiku ya Ijumaa, ndio Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechagua kuchukua roho yake katika usiku kama huo. Na ina fadhili, ukifa siku ya Ijumaa ama usiku wake, Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa hupati fitnatul qabr kabisa. Ni neema. Ametamani kufa Madina na akafa Madina. Man istata'a minkum an yamuta bil madinati falyamut biha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakayeweza kufa Madina afe, fa inni ashfa'u liman mata bil Madina. Mtume sallallahu kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi ni shafi' ya mtu ambaye kwamba atakufa Madina. Sasa shafii yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi ni mashuhada Allah hapa tuwamshuhudia. Hii ardhi itamshuhudia, hii msikiti itamshuhudia, hawa wanafunzi wote watamshuhudia, wajukuu wake, familia yake, wenzake, marafiki zake wote watamshuhudia. Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke pema, na Mungu atoe katika usra yake na katika matalaba wake watu ambao kwamba wataendeleza hiyo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal
Sallu ala nabi.
Swalieni Mtume.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala, amma ba'd. Yaqulu Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha ma'al muhsinin. Hauli ya mwaka huu ni hauli ya kipekee binisbati li ana. Kabla kuzungumza ndugu yangu, amesimamishwa ndugu yetu hapa Sheikh Mudhihir. Kwa hakika alitangulia kielimu kwa shekhe. Nilipokuwa nasoma kwa Sheikh Muhammad al-Hadi Minhaji, baada ya darasa Sheikh Mudhihir ndiye aliyekuwa akinitwalisha mimi. Ni mutawadhi, lakini naona hapa leo amepewa heshima yake na daraja yake inshallah. Walladhina jahadu fina, almujahada hapa ni mutlaq, lam yuqayyad bimaf'ulin, kwa hivyo yaenea katika kila mahali inapostahiki kuingia. Walladhina jahadu fina, mujahada kupigana na nafsi, yaingia katika kupigana na nafsi, kupigana na shetani, Kupigana na adui. Kutafuta elimu pia yataka mujahada. Shekhe letu alianza kufunzwa nyumbani kwao, amezaliwa bahati yake nyumba ya elimu. Babu yake wa sita Sheikh Muhammad Al-Hadi Nurchande, somo yake. Hii ni nyumba ya uchaji Mungu, nyumba ya elimu. Alifunzwa Qur'ani na nyanyake Bi Amina Funzi. Hii nyumba ya kheri, na majumba yetu tuyafanye ni majumba ya elimu, si majumba ya WhatsApp, ya Twitter, ya Wi-Fi. Hakuna time ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kusoma kitabu chake, kusoma elimu. 24/7 vidole wafanya kazi. Alifunzwa Qur'ani na nyanyake, kisha akasomeshwa na Al-Habib Ahmad bin Hassan As-Sagaf, na baadaye akajiunga na madrasa yake aliyoibuni akaiita jina Makarimul Akhlaq. Huko akasoma na akasoma fani nyingi, tauhidi, tajwidi, fani za lugha, na akimsifu sana shekhe lake. Alikuwako anabidii naye na alikuwako akimsomesha akitaka itqani ionekane kutunga kwake, masala ya nahu, kubobea kwake katika fani ya lugha, mwenyewe akisema baada ya fadhila ya Mwenyezi Mungu ni juhudi ya shekhe lake, na yeye akasoma kwa bidii akiitafuta elimu. Tumetajiwa Bardera ni kipande pia na mashehe kadha wa kadha waliosoma kwao, Maalim Nur, Sheikh Ahmad bin Sheikh Aba Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Hatimi, akitafuta akisoma. Elimu haikujii wewe, fanya bidii uitafute. Alitafuta kwa bidii, akasoma kwa bidii, akasomeshwa zikasomeka. Hakusoma ni part time, hana shughuli nyingine kama sisi leo. Mtu amfeli skuli apelekwa madrasa, hana otherwise. Haijakuwa ni choice yake ya mwanzo kuwa mwanangu mimi nampeleka asome elimu ya dini, ni fakhri. Sheikh Muhammad Al-Hadi ni alim, allama, faqih, adib. Tumetajiwa rafiqu darbihi Sheikh Nurain Imam na Sheikh Mudhhir alitajia kwa Kibarawa, hawa ni mapacha wa elimu, na naam fi'lan walikuwako ni mapacha wa elimu kuanzia utotoni kwao, kutafuta kwao elimu. Na hii ni dharura kwa wanafunzi, uwe na mwenzako ambaye mutasaidiana, mutasukumana, mutaswalishana, muhimu sana. Tena awe ni mwenye bidii, asiwe ni mzembe, mvivu, atakuregesha nyuma. Nyote mkiwa muna bidii mtasukumana, mutafika viwango ambacho si chako wewe, kwa juhudi ya mwenzako na moyo na kuhimizana na mwenzako. Elimu haiji hivi hivi, yataka mujahada. Walladhina jahadu fina, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ikhlasi. Ikhlasi imeadimika leo. Tuna social media sisi, watu wanawazimu na publicity. Ukiweka darasa wewe wataka lijae, tena upige kamera utie kwenye social media, haijakatazwa. Lakini je, akija mmoja wawili utasomesha? Mashehe zetu hilakul ilmi, mimi nikikumbuka tuko watu watatu twasoma minhaji, watu watatu. Kwa si swala hii, si muhadhara, hii ni taalim, si muhadhara, hii ni taalim. Wakifanya kwa ikhlas.
Na wewe unayekuja kusoma kwake, kama alivyotangulia ndugu yangu, yuwa kusomesha kwa furaha, si ati umemlazimisha, na ana moyo wewe uelewe. Tumbahatika kusomeshwa na yeye, tumbahatika kupata dua yake yeye na nadhura yake yeye njema. Wakati mwingine wamuhisi anapokuangalia, wakati mwingine wahisi hamu yake yataka wewe uwe na matunda usomeshe. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mwenyezi Mungu watu hawa juu ya hidaya huwaongezea hidaya na huwafungulia milango ya kheri na huwafikisha kwa radhi zake yeye. Alikuwa ni imamu kama tulivyoambiwa Mogadishu, msikiti wa Marwasi, na alipokuja Kenya, ngali ya mtu wa msikiti ni mtu wa msikiti, akapata fursa khutba ya Ijumaa msikiti Bashekhe, na akapata fursa msikiti huu kuwa ni imamu na kusomesha, na akawa asomesha kama tulivyoambiwa asubuhi, asomesha wanaokuja saa 4 asomesha, adhuhuri asomesha, alasiri asomesha, baada ya maghrib ahudhuria darasa, baada ya ishai kuna kina Abdul Hamid akiwasomesha pia. Utaona maisha yao yote kwa elimu, kusoma, kusomesha. Na umri sura ulivyokwenda, mujahada, muwadhib hakosi, ana bidii. Mgonjwa utu uzima ajikokota, dakika za mwisho mpaka macho yakawa ni dhaifu. Mimi nakuja namuona asomesha mukhtasar ya Muslim, kitabu amke karibu na macho yake. Wamuhisi huyu huu mujahada ni kupita. Tuweza kusema ajikalifisha, lakini kwako ni raha yake yeye, ni umbile lake yeye kusomesha. Si tunao bidii hiyo, watakusomesha, tunaosomeshwa tuna bidii ya kuhudhuria. Yataka mujahada, yataka kujitolea. Tumetajiwa na ndugu yetu namna alivyokuwa mwema kwa mamake. Hili ukiliunganisha na elimu, utaona kwa elimu bila adabu na akhlaki njema pia hupati. Ni adabu ya hali ya juu kwa mamake, ni akhlaki njema. Kwa hivyo bila hizi na bila indhibati, utakapokuwa na akili sharp na bongo kama smaku, lakini hupati. Kwa hiyo talabatul ilmi tujipambe na hili. Na alikuwa kwa mkweli, dhahiri yake, batini yake, nyumbani kwake, msikitini, kwa watu wake wa nyumbani, kwa watu wa nje. Uchaji Mungu huu ulimpa yeye haiba. Vinara hivi waliokuwa wakikaa vikipambika, majalisi ya ilmu, kwa kuhutubu kwao, kwa kufundisha kwao, zilitengenea takwa, haiba, mujahada. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Tumeelezewa vipi hatima yake ilivyokuwa njema. Amekufa usiku wa 27 Rajabu, usiku wa Lailatul Isra wal Mi'raj. Mahaba yake kwa Mtume yalikuwa ya hali ya juu. Mi mwenyewe amenieleza mfungo 6, kila siku moja katika mfungo 6 akimswalia Mtume mara 25,000. Siku moja hiyo mara 25,000. Kwa hivyo ni mujahada. Utasema mimi nampenda, wajitolea vipi? Na alipata mwisho mwema. Lailatul Jumaa akaswaliwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akazikwa katika makbara ya Baqii.
Pamoja na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu aujalie mwisho wetu mwisho mwema. Mwenyezi Mungu amrahamu shekhe letu. Mwenyezi Mungu pale alipo, kama alivyosema Sheikh Mudhir, hatumwombei janna ya kawaida, tumwombea al-Firdaus al-A'la, na inshallah Mwenyezi Mungu atukutanishe na yeye. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa salli allahumma ala abdika wa rasulika Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi.
صلوا على النبي.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa qalbi bihaqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyoelezewa na Ustadh Adaya Ashbal Karama, kwa kuwa hauli ya leo iko tofauti, na kweli nimekubali iko tofauti, kwa sababu ule uzungumzaji na walivyozungumza na walivyomueleza, kila mtu ametoa maneno yaliyoko ndani ya moyo wake, na tumeipata tarehe vizuri sana, na yote kumtanguliza mwanafunzi wake mkubwa Al-Ustadh Sheikh Mudhir. Kwa kweli Mudhir basi amedhihirisha naye mpaka na wale waliokuja baada yake na wao walidhihirisha yale ambayo kwamba yaliyoko moyoni. Maana tufanya hauli lakini hatujasikia wakizungumza kama namna walivyozungumza leo. Ustadh Ashbal na Sheikh Adaya Muhammad Imran bado hajazungumza, leo ndio amezungumza, na yote ni kule kuanziwa na Sheikh Mudhir. Waman ashraqat bidayatuhu ashraqat nihayatuhu, na mtu mwanzo wake iking'ara basi na mwisho wake pia hung'ara. Yule ambaye kama ni msingi, ukishakuingia kisawasawa ule msingi, basi ile jengo lazima liende vizuri. Kwa hivyo ule msingi aliotia Sheikh Mudhir ameutia msingi wa kisawasawa na umekuwa, kwa sababu maneno yameathiri sana katika nyoyo zetu kuelezewa mtu mkubwa kama huyu, na kuletewa mtu huyu kama huyu kwetu sisi ni kukumbushwa ile tadhkira na kukumbushwa kwa kuwa kulikuwa na babu yake Sheikh Muhammad Nuru Chandi. Tumchukulie huyu mfano ule, ile jina limetukuana na sifa wasirul abai fil abnai, na ile siri za wazee ziko kwa watoto. Sasa mtu kama huyu ambaye ameitumikia dini, ambaye ni hafidh, ambaye ni mufassir, ambaye ni muhaddith, ambaye ni faqih, ambaye ni nahwi, ambaye ni shair, ambaye ni khatib, ambaye ni daya, ambaye ni wali, ambaye ni muallim, zote hizo amezichukua. Yaani mtu ambaye alikuwa na fathi katika usomeshaji wake wa Qur'an, sio kusomesha msikitini tu, hata nyumbani kwake pia aliweka chuo cha kusomesha Qur'an, na watu wakihitimu haraka na wakipata fathi wale watoto wakipigania kusoma kwake, kwa sababu muda mchache watoto watakuwa washahifadhi Qur'ani, watoto washaijua Qur'ani. Je, tuulize sasa, watoto wa sasa waijua Qur'ani? Utasikia mtoto miaka 10 yuko katika juzu, aliingia katika mswahafu. Haya, mswahafu ataingia miaka mingapi? Mswahafu azijue. Kisha mtu ambaye amejitolea katika kumtumikia Mwenyezi Mungu na Mtume, na alikuwa ni mfano mkubwa wa tawadhu. Hata mzee wangu alikuwa akisema sana, asa mimi nawapenda sana wanazuoni wa Somalia na mashehe wa Somalia, akimtaja Sheikh Nurain na Sheikh Muhammad Hadi. Asema mimi sababu ya kuwapenda hawa ni wanazuoni, lakini tawadhu yao ni kubwa zaidi, kwa sababu watu wakiwa ni wanazuoni hufanya kibri, hujiona, hujisikia, ataka yeye asalimiwe, yeye ashumiwe, yeye atangulizwe. Lakini hawa wakienda katika mahfal, wakienda katika maulidi, hujasikia utoa khutba, utaona kwa kando, utaona amenyamaza, utaona kwa chini. Hawana tasaddur kujitokeza na kujiweka katika kinara ama kujiona. Kwa juhudi zote, kwa kazi yote anayoifanya, yeye alikuwa ni mutawadhi. Yeye na Sheikh Nurain kama ambaye ni mapacha, na ni kweli mapacha. Zamani nikiona hawa ni ndugu, kila mahali wakienda, kila mahali, kila siku, yani walishikana kushika undugu. Je, undugu hunu sisi madaya walimu twashikana namna hii? Hilo ndio swala la kwanza. Swala la pili ni kusomeshana. Wakisomeshana wao wazee, wakisomeshana na Al-Allama Daya Sharif Karama. Sharif Karama pia ni mmoja.
Ukimtaja wewe Sheikh Muhammad Al-Hadi lazima utamtaja na Sheikh Nureni, lazima utamtaja na Sheikh Karama, lazima utamtaja Habib Ahmad Rashubi Al-Haddad. Hawa wanne lazima ukiwataja ndio arkani arba, wanne hawa pamoja hawa walikuwa wakisomeshana. Sheikh Karama na Sheikh Muhammad Al-Hadi walikuwa wakisomeshana, wakishika vitabu, huyu akisoma, huyu akimsikiza, huyu akisoma. Je, walimu fanya hivyo sisi? Kuna tushakutanika walimu katika vitabu katusomeshana, huyu asoma. Be mwalimu atakusikizwe tu utakusikiza, be mwalimu atakusomeshe tu utakusomeshwa, be mwalimu utakikukosa kosa atakwaje? Mimi kusema hapana, mimi nimesomesha tena huwa mkali haswa, hataki kosa Suratul Fatiha mkali. Ukwambia toka babu yako kukuswalisha mimi. Mwanzo alimokosa wewe. Lakini hao kusomeshana na kusikizana tena na sio kusikiza darasa, nataka mfahamu sana, ni kila mtu ameshika kitabu na kila mtu afuatanisha yale yanayosomwa na yale yanayotafsiriwa. Kwa na sisi twamshuhudia kwa kuwa huyu ni waliyun min awliyaillah, kwa sababu sifa zote za wali anazo. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, alladhina amanu ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kwa wali mambo mawili tu rahisi, kuwa na imani, kuwa na takwa. Je, huyo kwa hana imani? Je, huyo kwa hana takwa, muogopi Mwenyezi Mungu, hana tawadhu? Na kwa bahati nzuri akaenda akafa kwa mtume kule, na kwenda Madina si kwenda kutaka kwake, ni mtume alimtaka ende kule. Yeye mwenyewe asema watu huku wamshika hawataki aondoke Mombasa, ndio nyota ndio jua la Mombasa, lakini asema sasa nitafanyaje? Watu wanitaka na mtume pia anitaka. Akawa kamhudumikia mamake mpaka amehitimisha, akasema sasa hata nenda kwa mtume. Akatoa mfano wa Uwais al-Qarani. Uwais al-Qarani alikuwa hivyo hivyo, naye ilikuwa atakwenda kwa mtume na mamake ni mgonjwa, akamuuguza mamake, akukutana mtume, lakini mpaka akapata daraja ya mtume akamtambua kuna mtu aitwa Uwais al-Qarani, mpaka akasema ndio khairu tabiina, mpaka mtume akamwamsha Saidina Ali sahaba na Saidina Umar, maswahaba tukufu, asharatul mubashirun janna wal bashir. Mtume awaambia maswahaba, nendeni kwa Uwais al-Qarani mkaombewe dua. Uwais si sahaba, ni tabina, lakini kwa ile kwa kuwa alimsikiza akamtumikia mamake, wakaambia na wale wafanye kwa yeye akamtumikia mamake, kisha akaenda akafa kwa mtume, kaambia akapata ile tukio. Na katika Israi na Miraji mtume alikwenda kwa mwili wake na roho yake, Sheikh Muhammad al-Hadi alikwenda kwa roho yake. Wale watu wema roho zao huenda juu huko. Kwa hiyo ikaonyesha ile siku ya mtume atakwenda kuonana na Mwenyezi Mungu. Mwi subhana alladhi asra bi, kwa hiyo subhana alladhi asra bi ruhihi. Kwa hiyo yeye alikwenda kwa roho, mwili uko katika ardhi, lakini roho yake ilikwenda. Na kwa wakati mzuri mtume akaona mifano ya Sheikh Muhammad al-Hadi alipofika mpaka juu kabisa kwenye arshi kule, akamwona mtu ameghibu ndani ya arshi. Mtume aliulizaje? Tena hapa swala kubwa watu wa Israeli Miraji, mtume alimuuliza nani pale? Mtume alimuona mtu ameghibu huko ndani ya arshi ya Mwenyezi Mungu kabisa, ambao kama stage hakufika malaika yote, hakufika mtume yoyote, hakufika kiumbe chote. Mtume akaanza kuuliza, alimuuliza nani? Mwanzo sema amalakun muqarrabun, alimuona mtu yuko ndani ya arshi, auliza huyu ni malaika aliyokaribishwa? Akamwambia la, sio alimwambia la, na Jibril alikuwa mahali njiani. Akamwambia anabiyu mursal, je, ni mtume ametuliza? Akamwambia la. Hanani? Akamwambia ni mtu katika umati wako. Sasa mtu katika umati wako, hebu ziangalie hizi sifa tatu. Je, Sheikh Muhammad al-Hadi anazo ama hana? Sisi tumemwona, si watu shuhada Allah fi ardhi tumemwona. Sifa ya kwanza, kana lisanu ratban min dhikrillah, ilikuwa ulimi wake uko maji maji akimtaja Mwenyezi Mungu. Je, kuna wakati ulimuona Sheikh Muhammad al-Hadi amenyamaza? Je, uko wakati ulimuona Sheikh Muhammad al-Hadi akushika tasbih? Je, ulifika wakati ulimuona Sheikh Muhammad al-Hadi amefunga mdomo wake kila saa? Tasbih, dhikri, tutaja kila wakati. Ikiwa mtu katika mfungo sita amtaja siku moja 25,000, hapo mfungo sita ni siku 30, 25 mara 30 ngapi? Leo umemtaja mara ngapi mfungo sita? Hata 1000 umefika? Hata 100? Si hapa kwa maulidi ndio kwa kutaja mtume.
Kwa kila saa zote uradi, swala ya Mtume, Qur'ani zote anazoea. Swala ya Mtume, Qur'ani. Na akishika sana Ayatul Kursi, katika uradi akishika sana ni Ayatul Kursi na swala ya Mtume. Na mpaka mwenyewe akatunga swala yake ya Mtume, Allahumma ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram as'aluka salli ala Sayyidina Muhammad nuri al-Qur'ani misbah mpaka mwisho. Akatunga mtu yote wali yote akitunga swala ya Mtume ama akishika swala ya Mtume ujue ni wali, na ujue atamuona Mtume na amemuona Mtume. Ukishika swala ya Mtume utamuona Mtume, na ukitunga swala yake utamuona Mtume. Kwa hivyo yeye ilikuwa lisanu hata min dhikrillah. La pili, wa qalbuhu muallaqun bil masajid, moyo wake umefungamana msikiti. Tumwambie ameswalisha hapa miaka 20, imamu aswalishe msikitini miaka 20, si machezo bwana. Ukumbuke si maamuma, ni imamu. Imamu lazima aswalishe kwa jamaa. Wewe maamuma ukosa jamaa ngapi? Imamu lazima aswalishe swala tano kuanzia alfajiri, sio wale maimamu wengine magharibi na ishai tu ya kughani. Yeye kuanzia alfajiri na dhuhuri na alasiri na magharibi na ishai zote akiswalisha yeye kwa jamaa, pamoja na uhatibu. Ikiwa Mirwasi 27 hapa 20 imekuwa ngapi? 47 imam. Je, wapo maimamu? Kama imamu miaka moja mbili, silipi bwana, uko kwenye boda boda pale, uko kwenye matatu. Akastahimili, maana imamu mstahimili. Kuna udhia wa makhatibu, kuna udhia wa makamati, kuna udhia wenye kuingia. Lazima kuna huyu atakuudhi, atakasirika, huyu atakuza swala siorizika, huyu atakwambia neno utaka kufanya sio, ukirefusha bwana imamu urefusha sana swala. Ukivaa bwana swala yako express, ya jamaa mfanya nini? Binadamu huwezi kuwaridhisha, utamsha na makamati na kila mtu atakaye ni kamati, kila mtu atakaye atoe amri akaweza. Hii ni ya pili. Ya tatu, wala mstasifa wale hakuwatukana, sio kuwatukanisha, amewatumikia wazee wake wawili, amemtumikia mamake na umri wake wote, akajifunga na akapata radhi za mamake. Kwa hivyo huyu ni mwanachuoni, ni walii, ni imamu, ni daya. Je, tutapata wapi kama yeye? Tutarajia katika watoto wake, tutarajia katika wajukuu zake, watapata elimu iko na siri kwa wanafunzi wake hawa ambao kwamba tumeona, na wengine wana si watatu tu, na wako kadha na mahali kadha wa kadha. Kwa amepata siri za Ahlul Bait, amepata siri za kuwapenda mashehe zake. Na wewe ukitaka kufaulu ni kuwapenda mashehe zako, ni kuwatumikia mashehe, ni kupenda wanazuoni. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri na atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu alaihi wasallam. Sheikh Khattab tumalizie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Muhammad Bin Hadi mtoto wake yuko hapa, na Sheikh Mahmud vile vile mtoto wake yuko hapa, na Sheikh Abdulrahman naye pia ni mtoto wake, ni mwalimu wake. Watoa shukurani kubwa sana kwa hudhuri zenu, na sisi pia tuwapa shukurani wao pia kwa kuhuisha mahala kama hapa, kwa hafalati zote zinazofanywa hapa, wao ndio wanaozisimamia na kuzieneza. Jazakumullahu kulla khair. Na tusione kwamba ni hafla tu hapa, pia kuna na elimu husomeshwa, kuna vitabu vimo vikubwa. Sheikh Abdulrahman asomesha fiqh. Usimuone Sheikh Abdulrahman ni kwamba na Sheikh Mahmud naye ni khatibu, ameshika nafasi ya babake Bashekh. Mwenyezi Mungu ajaze kheri. Ni katika kuhuisha elimu na kupeleka mbele zile athari za wazee wao. Kwa hivyo tuombee Mungu Mwenyezi Mungu awarahamu na kuwakumbuka pia wale wazee ambao kwamba walikuwa hapa, Sheikh Karama na Al-Imam Rahil na Sayyid Muhammad Said AlBeidh, na vile vile Sheikh Taha hakosekani hapa, na Sheikh Nurein hakosekani hapa, na wengi, na ambao kwamba wengine hawaji tena, wako hai, Habibu Watamu, na Mwenyezi Mungu ape afya. Yeye pia hakosekani kabisa sehemu kama na haswa katika kusimamia hauli ya Mchanga. Mwenyezi Mungu naye ampe afya, muinue inshallah taala ahudhurie. Kwa hivyo shukrani kubwa ni zao, Inshallah taala tutapata kuombea Mungu, Mwenyezi Mungu awarhamu wote, na sisi Mwenyezi Mungu atulipe tulihudhuria sote hapa. Na kabla sijatoa nafasi ya kutoa Fatiha na kuomba Mungu, kuna wanishi wa Sheikh Aba, hauli ya Sheikh Aba inshallah taala itafanywa tarehe 25 hii Februari. Kwa sababu ya dhurufu fulani imewekwa tarehe mapema, kwa sababu yeye kawaida huwa ni Shaaban, lakini sasa ni Shaaban huwezi kujua mpaka mwezi uandame. Kwa hivyo imewekwa tarehe 25, ima itakuwa ni Shaabani au itakuwa ni nyuma ya Shaaban, ima 13 au 14. Kwa hiyo inshallah mwalikwa hauli ya Sheikh Aba tarehe 25. Kisha pia vile vile tarehe 23 kuna habari kubwa. Nafikiri mnajua habari yenyewe. Sheikh Rahman, unajua habari yenyewe? Hebu simama basi onekane. Simama. Huyu bwana awalika. Simama bwana. Huyu bwana harusi. Na ni muhimu tuhudhurie harusi yake, kwa sababu ni mtoto ambaye amejitolea katika mambo ya kheri mengi na kutumikia wazee, kutumikia sisi, atumikia wazee sana. Kwa hivyo lazima na sisi tutumikie siku hiyo, tuhudhurie harusi yake. Itakuwa tarehe 23 Msikiti Nuru baada ya Isha inshallah taala. Na kuna habari kubwa ambapo kwamba angaliwapa, lakini sijui kama atafurahika yeye nikitoa habari hii. Nitaisema kuwatia hima mabarobaro. Wakati wa mashindano ya swala ya Mtume wakati wa mfungo sita, nilimuuliza wewe, hiyo ilikuwa tarehe 12, umeswalia mara ngapi mpaka leo? Akakuniangalia tu, haniambii. Kwa vile nakuuliza bwana, leo ni ngapi umemswalia Mtume? Hataki kusema. Kwa maana mimi kuuliza unijibu. Akaniambia bwana, mpaka sasa nimeswalia 300,000 tarehe 12. Yaani nawapa ni bishara kwamba ni mtoto kumswalia Mtume. Kisha naisema sio kwamba namsifu, nasema na sisi nyinyi mabarobaro na nyinyi mjitolee na nyinyi kumswalia Mtume kwa wingi. Kwa hivyo inshallah taala harusi yake tarehe 23 tuwe na yeye inshallah taala Msikiti Nuru tarehe 12. Na vile vile Said Oref ameniletea message hapa, ameniambia nimtangazie hauli ya mwenye karama tarehe 25 Shaaban, na asubuhi vile vile hiyo hiyo Said Hassan Hassan huwa ufanya alfajiri pale pale maziarani asubuhi, na alasiri itafanywa tarehe 25, yani ya mwenye karama. Mwenye karama naye kuna karama nyingi, hauli zake ni nyingi sana, kwa vile una karama nyingi. Hufanywa hauli nyingi kwa sababu zile karama zake nyingi. Mwenyezi Mungu awarhamu wote inshallah taala. Kwa hiyo tampa yeye Said Hassan na kumpatia aombee dua hawa wazee wote tuliowataja inshallah. Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi Mwenyezi Mungu